Sasa kwenye mfano huu tumetumia array kama a simple data store, lakini katika mazingira halisi utakuwa unafanya maulizo kutoka kwenye kanzi data, yani database. Sasa ngoja tuandae database connection katika video hii. Hapa kushoto kwenye sidebar, shuka chini, fungua faili hili la .env. Hapa ndiyo tutatunza vitu vyote muhimu kama vile configuration settings, na tutarudi kwenye faili hili mara kadhaa kwenye mfululizo wa video hizi, lakini kwa kuanza, weka mawazo yako katika sehemu hii kuhusu database. Hapa key hizi unazoziona kama DB connection, DB host, DB port na DB database zote zinahusishwa na faili la configuration kwa database management system utakayoichagua kufanya nayo kazi. Tukienda hapa kushoto utaona folder la config, kisha faili la database. Nikifika hapa utaona zile keys kila mahali. Sasa katika hatua hii ni database connection ipi tutaitumia? Tutaconnect kwa kutumia MySQL database adapter au SQLite, pengine PostgreSQL database au kitu kingine. Kwa mazingira kama haya, Laravel itasoma key hii kutoka kwenye environment file, na kama hukujaza chochote kule, basi ita default kutumia MySQL. Sasa tuendelee hapa chini. Hapa ni connection mbalimbali ambazo unaweza chagua. Sasa fikiria pengine ungetaka tumia SQLite database. Sawa, tutarudi kwenye environment file na kubadili DB connection kuwa SQLite. Hivyo tu. Sawa, ngoja turudishe kama ilivyokuwa awali. Pia unaweza kuona ni database gani tuta connect, vitu kama username na password, na kwa mara nyingine utasoma kutoka kwenye environment file. Sawa, basi tumalizie kujaza hapa. Nitakwenda kutumia MySQL na host wangu ni localhost, au unaweza itumia IP address hii. Pia port iko sawa na database tunapaswa itengeneza. Basi tuiite jina rahisi kabisa kama majaribio. Kisha username na password unapaswa kuwa unazijua, hivyo mimi nitajaza nilizokuwa nimeziweka kwangu. Zipo njia mbili kutengeneza database. Nitaanza na ngumu kisha tutafanya rahisi. Nitakwenda kwenye terminal na nitasign kwa kutumia username root. Kisha tutatengeneza database yetu yenye jina la majaribio. Tumemaliza hapo. Sasa tuchague tutatumia MySQL na kuconnect kwenye database ya majaribio kutumia username root. Kwa sasa, kwa kuwa umeweza kutengeneza database manually, sasa ngoja tufanye kwa kutumia GUI, yani Graphical User Interface. Na yawezekana unayo tool ambayo unaipenda, lakini mimi kwa lengo la video hii nitatumia Table Plus. Nitatengeneza a new connection na kuchagua MySQL. Nitaandika connection name kuwa localhost na host wangu na port viko sawa, na nitajaza username na password. Mwisho, database tunayotaka kuconnect ni majaribio. Nitatest na hapa inaonyesha tuko vizuri kabisa. Nitasave na kuconnect hapa. Sasa ngoja tutengeneze table posts mara moja manually tu, na baadaye tutatumia Laravel kuvuta taarifa kutoka kwenye database table hii. Tutahitaji ID column yenye data type ya serial, na kama hujui, hii inamaanisha itakuwa big integer, itakuwa auto increment, na pia haitakiwi kuwa null. Vile vile itakuwa unsigned, maana yake iwe namba chanya, yani positive. Na kimsingi ndivyo ambavyo utataka siku zote kwa primary key. Tuongeze column nyingine hapa, na mimi nitatengeneza column nyingine inaitwa slug. Nafikiria hii ni kama URI ambayo utaitumia kufikia posti fulani. Nitaweka data type kama varchar, na mwisho hapa nitaongeza column nyingine inaitwa body, ambayo kimsingi data type yake nitakuweka tu kuwa kama text. Rahisi kabisa. Sasa ngoja ni save hapa na utaona table yetu imetengenezwa pale. Na hata kama nikiangalia data zilizopo hapa utaona hakuna kitu kwa sasa, lakini tuko tayari kuendelea. Ngoja niweke sample moja hapa kwa ajili ya majaribio. Nitasave na nikirudi kwenye Visual Studio Code nitakwenda kwenye app HTTP then controller kisha post controller. Na ninafanya hivi kwa ajili ya faida yako tu, lakini kikawaida ningebonyeza command P na kuandika faili gani ambalo ninataka liona. Hivyo tu. Sasa hatuhitaji kuhard code taarifa kuhusu post. Tunataka zitoa taarifa kwenye database. Kumbuka hapa tunatafuta posti moja iliyokuja kutoka kwenye request ambayo tutaihusisha na slug fulani kwenye posti zetu. Tutafanya maboresho kidogo hapa ili tuweze kueleweka vizuri. Tutabadili posti kuwa slug, na sasa hapa tunaweza kusema post, na usiwe na mashaka, tulia na ungana pamoja na mimi nikikuelekeza. Kwa kutumia hii DB class ninataka kuselect kutoka kwenye table post ambapo slug column ni sawa na ile tuliyoipokea kwenye request, na nipatie jibu la kwanza. Mara nyingi utapenda kufuatilia kama ulipofikia uko sawa kwa kufuatilia variable, na hapa unaweza tumia dd function, yani die and dump, na kupitisha variable unayotaka ifuatilia. Itakupatia uwezo wa kufuatilia variable na ikimaliza inasimamisha operations pale ulipoweka ikague. Sasa hapa utaona null, lakini utajua kuwa slug tuliyoweka hapa haipo kwenye database. Sasa ngoja tuweke iliyo sahihi kwenye database, na kweli utaona tumeweza ifikia na kurudisha majibu kutoka kwenye database. Sasa tunachotaka kifanya ni kuipeleka kwenye view, lakini hapa tuna shida moja tunahitaji itatua. Bado tunacheki kama kuna ile array ya awali. Nitakuonyesha njia bora zaidi isiyo muda. Hivyo nitaifuta kabisa na tumebakiwa na hiki, lakini bado haitofanya kazi kama tunavyofikiri. Ngoja tutizame tena kwa kina. Kwa mara nyingine nitakwenda kwenye resources then view, au ninaweza lifikia moja kwa moja kwa command P, na nyingi ya editors za kisasa zina some form of that search. Sasa utaona tunataka kuonyesha post. Kwa muktadha huu, post sio string ya kawaida, bali post ni object hapa. Na kujiridhisha hili, ngoja tutumie ile dd function, na nikirefresh utaona ni object. Na kitu tunachokitaka hapa ni body of the post. Sasa turudi kwenye view na kusema nipe post body, na hiyo itafanya kazi vizuri kabisa. Hivyo nita refresh na utaona imeonekana. Sasa posti zetu zimetunzwa kwenye database ambayo ndiyo inafanya kazi kwenye mazingira halisi kwa miradi mingi.